Muda mwafaka kabisa wa mezani, na kama mnavyomwona hapa mbele yetu, naona akishaanza kujisevia kabisa mapema. Tuko na tunafahamika sana kama JONIJO Hair. Karibu sana.
Asante
Naona tayari umeshaanza kuserve.
kabisa.
Unavyoona kaka, ni juice ya nini?
Hii itakuwa ni mixturing ya embe na I think na pineapple.
Hujakosea, yani uko unaendea vizuri kabisa. Kwa unaonekana ni mjuzi sana wa haya mambo.
Exactly, si inaonekana.
Karibu sana. Na leo nimemwandalia beef burger ama tuseme kwamba ni homemade burger. Yaani hii burger kile unachokiona hapa tumekitengeneza from scratch. Yaani kuanzia hii bun mpaka nyama na kila kitu tumetengeneza hapa hapa ndani ya Twende Jikoni.
Sasa.
Na hapa hujakosea sana, ni juice ya pineapple pamoja na carrot. Kwa hatujaweka embe kwa leo.
Sasa.
Karibu sana. Hapa huwa tunaongea huku tunakula, kwa sababu watazamaji wanataka kujua vingi kutoka kwako, na najua kuna vijana ambao rika kama lako wanataka kujua vingi Jonijo ni nani apart from kumjua kama JONIJO Hair.
Sasa.
Kwa kama unaweza kutuelezea kiufupi Jonijo ni nani, kwa sababu wengi tunakufahamu kama ni tuseme kwamba ni muuza nywele.
Exactly.
Sasa leo tunataka tujue kwamba wewe ni nani ukiachana na hiyo information ya kwamba wewe ni muuza nywele.
Exactly. Exactly.
Karibu.
Kwanza kabisa mi naitwa Johnson Allen Ndarai, aka ndo hiyo JONIJO Hair.
Karibu pia.
Exactly. Jonijo ni nani? Jonijo ni kijana wa Kitanzania ambaye anapambania ndoto zake na bado anapambania ndoto zake ili aweze kufika pale ambapo anataka kufika, japokuwa panakuaga kuna mwisho, lakini mtu unakuwa unapambania sehemu fulani ufike ili uweze kuweza kutimiza baadhi ya mahitaji yako tofauti ambayo utakuwa unahitaji kwa haraka. Kwa hiyo JONIJO Hair as a starting point ni mawazo ambayo yalikuwa kwenye mindset. Johnny, mimi naitwa Johnson. Kwa hiyo Jonijo ilitokea kwenye jina langu la uhalisia.
Ah, Johnson.
Wakati nilikuwa nacheza sana mpira, mimi na fan base sana kucheza sana mpira. Na nilikuwa kila nikijitahidi kuingia kucheza mpira natafuta nickname. Yaani kwa nini nitumie jina langu hili hili? Umeshaelewa? Kwa hiyo ilianza back in the days tokea niko O level.
Oh, okay.
Kwa wale ambao wamesoma St. Matthew wanaelewa kabisa, wanajua Jonijo, sasa hivi ndo imekuwa JONIJO Hair. Jonijo alikuwa anatumiaga tokea anachezaga mpira back in the days. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa tokea enzi hizo. Kwa back to the business ilikuwa ni mawazo ambayo yalikuwepo ndani yangu, umeshaelewa?
Okay.
Kwa sababu enzi hizo wakati mimi naanza JONIJO Hair ndo watu wanaanza kutumia Instagram. Hata ukiniangalia ni muda mrefu sana nimeanza kutumia JONIJO Hair. Kwa hiyo ilikuwa ni kama masiara. Watu wengine watakuwa na post picha, lakini mimi hii Jonijo, why isiwe JONIJO Hair? Kwa sababu tayari kutoka kuna duka lipo Kariakoo, lakini ilikuwa ni mini shop ambayo ilikuwa yuko my father, lakini alikuwa sio mtu ambaye anapenda sana kuwepo ofisini. Unajua mtu akishakuwa amekuwa mtu kwa anapenda kuniweka mimi front, kwa sababu anajua ni kijana, nitakuwa mchakarikaji, nitaenda pale nitasaidia.
No.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa na mawazo yangu, kwa nini isiwe Jonijo? Lakini nitaanza hivi hivi kidogo kidogo. Lakini huwezi jua, labda kuna siku itapanda itakuwa, lakini nobody ambaye anaweza alikuwa anajua kama kuna kitu kinaweza kikawa kuwa kama hiko.
Itapanda na itajulikana.
Ilikuwa ni kama jokes, lakini
Maana kutokea kwenye mpira mpaka kwenye nywele.
exactly. Kwa hiyo ilikuwa ni kama jokes. Na kipindi hicho nakumbuka mimi sikuweza kufanikiwa kufaulu vizuri kama kupata labda division 1 au division 2 au division 3 pale division 4.
Form 4.
Kwa hiyo obviously sikuweza kuingia form 5 na form 6. Kwa hiyo ilibidi nianze wapi? Nianze certificate ya uhasibu pale TIA. Kwa hiyo obviously nilikuwa ni mtu natoka chuo naenda ofisini dukani.
Kariakoo.
Natoka chuo lakini nilikuwa naweza kubalance. Kwa hiyo nikamshukuru Mwenyezi Mungu nikamaliza certificate, lakini bado naendelea na Jonijo yangu hiyo hiyo, nitaenda kuna mteja labda nitammeet up, nitamrekodi kama masiara. It was like a jokes. Lakini mimi moyoni mwangu nasema mbona kama hichi kitu kinaweza kika, kwa sababu nobody alikuwa anafanya, nobody to that point, hakuna ambaye muda anaweza akaweza akafanya hiyo jointly ya Kuuza nywele, labda kuongea, kumconvince mtu, naweza nikawa nisitengeneze, wakatengeneza watu wengine, na ndio ilikuwa mindset yangu hadi leo hii ndio iko hivyo.
Mm. Mm.
JONIJO Hair inaweza ikawepo duniani kote, lakini ikawa ni kama brand, lakini isiwe mimi ndo ninatengeneza, kwa sababu nikitengeneza mimi nitatengeneza ngapi?
Mm. Mm.
Kuna wateja 30, nitaweza, nina mikono mingapi?
Utatengeneza ngapi? Mm.
I can't do it.
Mm.
Acha iwe brand ili
Na muda mwingine inatakiwa mwache yule anayetengeneza atengeneze, then wewe uwe supplier.
exactly.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni wazo ambalo lilikuwepo muda mrefu. Kwa hiyo lilivyokuja kukomaa ndo likawa matured, ndo kila hata my father siku akaniambia, "This is great, bado ni kikubwa, inamaanisha inaweza ikawa distributed."
Mm. Okay.
Nikamwambia yeah, ni kitu kikubwa na kimeshakuwa linked up, so ni kitu lazima kiwe very serious.
Mm. Mm.
Hata kama mimi nilikuwa nachukulia jokes, lakini sasa hivi sasa
Mm. Uko very serious na biashara.
bora iwe serious ili to make money.
Mm.
Kwa hiyo ikawa sasa ndo very official. Hata chuo chenyewe huwezi kuamini, nilisoma certificate nikamaliza diploma, degree mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikaacha, kwa sababu ikawa ndo iko very hot, nobody can understand mimi nisipokuwepo ofisini kumwelezea kuhusu nywele, kumuuzia nywele, kumdirect, mimi nataka hiki, mimi nataka hiki, and nilikuwa niko very clean, niko on time.
Mm. Mm. Ukumalizia ule mwaka wa tatu tena. Mm. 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 Mm.
Unajua hamna kitu kizuri kama sisi vijana, hichi kitu vijana wengi wakisikie, ambao wanakuwa, ambao wapo kwenye middle kukua, ambao wanaenda kwenye finishing ya 40s.
Mm. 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 Mhm.
Mi nimeshapitia vitu vingi bado, lakini bado ni kijana naendelea kupitia.
Mhm.
Vijana wengi wako kwenye drugs, yani wako abused.
Mm. Mm.
Nikisema drugs sio lazima tu uniongelee unga, yani unaweza ukawa uko kwenye abused kwenye wanawake, unaweza ukawa kwenye abused kwenye pombe, unaweza ukawa kwenye abused kwenye shisha, but you don't know vinakupotezea muda.
Mhm. Mm. Mm. Kweli kabisa. Mm. Mm.
Leo hiyo ukivuta shisha saa 6 saa 7 usiku huwezi kuamka saa 12.
Mm. Mm. Mm.
Never, never.
Ukafanya kazi. Mm. Mm.
Me, I have been there.
Mm.
Sawa, lakini ukinywa maji ukala chakula chako cha kawaida ukalala, utaamka saa 12 na ukalala on time, si unaelewa?
Mm. Utaamka saa 12? Mm. Mhm.
Kwa vijana wengi wanapoteza muda kwa kuhisi wanajifurahisha au life is too short.
Mm. Na kuna ile notion wanasema kwamba biashara mpaka imature sio leo. Yaani vijana wengi ambao wanakutizama hapa sasa hivi wanaweza kuanzisha biashara. Unajua biashara ikiwa inaanzaga mwanzoni inaweza ikakupa profit kubwa, then kuna muda inakuwa inashuka. Kwa mtu akifikiria hilo swala la kuja kushuka, anaona "Ah, mpaka ije imature biashara ni lini? Wacha nifanye kitu kingine." Wanahamahama biashara. Unazungumzaje kuhusu hilo swala?
Hilo swala liko hivi, ngoja ngoja nikwambie kitu, yaani sio swala rahisi.
Like consistency ya kwenye biashara. Mm.
Even me hadi sasa hivi nipo na bado nafanya consistency yangu.
Mm. Mm.
Biashara inatake muda. Mi kwa mfano jina langu ni more than 10 years naenda 7 years, 8 years, na bado naendelea kulitengeneza na bado natamani nifungue branch labda Dodoma, Mwanza, bado yani na fikra hizo, lakini jinsi gani nitakufanya hizo huduma na ku maintain stock and everything.
Mm. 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 Mm.
Biashara inataka muda, wala usijidanganye. Kutengeneza brand is more than 10 years. Usifikiri brand yako utaweza kutengeneza ndani ya mwaka mmoja.
Mm.
That's why mimi siwezi kuogopa mtu yoyote anaweza kaja akawa leo anauza nywele, hata ukianza.
Mm. Mm.
So najua mimi kitu nilichokitengeneza, nilichokibuild, mpaka wewe uje kusacrifice, it take time.
Mhm. Ni kizito, strong. Mm.
Na wewe inabidi uwe na roho ngumu.
Okay. Okay.
Kwa mimi niliweza kwa sababu nilikuwa bado mdogo.
Mm.
Kwa hiyo niliweza kutengeneza, kuwahi kila siku ofisini, kutengeneza wateja wengi, kutengeneza trust.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilitengeneza within karibia miaka 5 yote kabla sijaanza kuwa abused wa kuanza kunywa pombe.
Biashara ni msingi, tunarudi pale, si ndio?
Exactly.
Eh? Kwa msingi ukiwa very strong, huku juu hamna kitu kitakacho.
Ewa.
Tukija kwenye swala zima la biashara ya nywele, competition yake ikoje kwa hapa Tanzania?
Ndio maana nakwambiaje, competition ipo
Mm. Mhm.
na competition ya kwenye biashara yoyote ipo, lakini inategemea na wewe una mawazo gani, na wewe una fikra gani, na wewe unaongea na watu wako vipi.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuwa na competition, mwingine ana mtaji mkubwa kabisa, lakini ana customer care, hawezi kuongea na mtu vizuri.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo wewe confidence yako ya biashara ndio itakufanya wewe uendelee, kwa sababu unajua kabisa mimi hawa wateja wangu hata kama ni watano, lakini I treat them well na wananielewa, na kesho watarudi tena, na kesho najua biashara ya wanawake ni biashara ambayo watu wana approachiana.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa mfano, nimenunua hichi kitu ni kizuri, nenda kwa mtu fulani pale, nenda kwa jina, ana kitu kizuri, nywele nzuri, anaongea na watu vizuri bwana.
Mm. Mhm. Mm.
Tatizo ilikuwa sio mtaji, tatizo linakujaga sometimes mtu wa kuifanya kile kitu kiwe kikubwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Unajua kwenye hivi vitu vya kuinvest watu wanashindwa kuelewa.
Mm. Mm.
Changamoto inaweza kuwa sio mtaji, unaweza kupata na milioni 200, 300.
Mm.
Lakini je, mnawezaje kumaintain kile kitu kiwe consistent na kiende mbele?
Mm. Plan yako. Mm.
Sio mchezo. Hiyo ni kitu kingine ambacho watu wengi wanafeli kwenye biashara.
Mm.
Wanafikiri biashara ni kuwa na jengo zuri,
Mm. Au sehemu nzuri ya kufanyia biashara.
sehemu nzuri, yani ile cooperative nini, unyamwezi.
Mm.
No.
Mm.
Unaweza ukawa sehemu chafu tu ya kawaida, ila the way you talk to somebody, na wewe anaona hadi huruma, anaona anakuungisha, anakuachia hata milioni.
Mm. Mm.
Hizi nywele wewe niandalie, it's okay.
Mm. Mm.
Kwa hiyo biashara nimekuja kujifunza vitu vingi sana within in the business.
Mm.
Haihitaji tu hizo mbwembwe. Ndio maana mimi hata mtu yote akija ushauri anataka kwa biashara, naambia wewe akili yako ina accept vipi hicho kitu?
Mhm. Mm.
Are you ready? If you are not ready, don't do it.
Mm.
Eka mindset yako. Sababu biashara ni mindset.
Biashara ni mindset.
Kama mimi nakubali kabisa weekend stock, acha nilale mapema, kesho niwawahi wateja wa asubuhi.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani nimeshakubali.
Mm.
Acha nipoteze vitu ambavyo naweza nikaenda club, nikaenda nikaenjoy, nikafurahi, nikanywa.
Mm. Mm.
Lakini nitashindwa kuamka asubuhi vizuri.
Mm.
Nitashindwa kufanya kazi yangu ambayo naipenda, ambayo sitaki kuipoteza.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna vitu viwili. You have to accept.
Mhm. Mhm.
Your mind ikubali kufanya hicho kitu.
Mhm. Mm.
Hata kama umepata pesa, kubali kuconcentrate ili kitu kiendelee kuwepo.
Mm. Okay.
Kwa watu wengi ndio wanaposhindwa hapo.
Kiendelee kuwepo. Mm.
Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wanahangaikaga. Mtu unaona anahangaika, sijui mtaji sina.
Mm. Mm. Mm.
Akili yako ikoje kwanza? Hii inakubali?
Okay. Na kuna mtazamo mwingine huwa watu wanaona kwamba mfano kama mimi sasa hivi niko na wewe, naona unauza nywele. Nakaa kidogo naona Jonijo anatengeneza sana nywele, anatengeneza sana hela kupitia nywele. Na mimi nafungua biashara ya nywele. Yaani huwa watu wanafungua biashara kulingana na mtu fulani anavyomuona, atakuwa anatengeneza ile biashara itakuwa ina hela sana.
Mtu anavyomuona
Ngoja, na naona ni kitu ambacho kinazunguka sana kwenye jamii sasa hivi. Kila kijana akimuona mtu anafanya kitu fulani, kimemtengenezea hela kidogo, anakianzisha. Then kwa baada ya muda anashindwa, anaanzia tena kitu kingine.
akianzisha anashindwa.
Hapo unazungumzaje ama unawaambiaje watazamaji wanaokutazama?
Ndio maana nakwambia watu hawajui kwenye mind yao wanataka nini. Sio vibaya kabisa kuiga.
Mindset. Mm.
Ushanielewa?
Mhm.
Japokuwa mimi sikuigaga mtu.
Mm.
It was created, nilitamani tu. Kwani kwa sababu mimi ni mtu ambaye naongea sana.
Mm.
Hata wewe naweza tukaongea hapa hata hadi kesho.
Mhm.
Bana wewe unajua dada Sister Zay, unajua nini? Kuna 1 2 3 bwana.
Mm.
Ndio mimi nilivyokuwa niko ofisini.
Mm. Mhm.
Yaani bwana wewe nywele hii hapo acha bwana. Hebu chukua hii. Kwa nikajikuta bwana napenda kuongea na wateja na wateja wananielewa.
Mm. Mm.
Kwa hata kama nikimwambia mtu ni mdogo hawezi kukataa.
Mm.
Kwa kilikuwepo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tu.
Kiko ndani tayari.
Kiko tu ndani, napenda, I'm talking na sauti yangu ni kweli nikisikiliza haileti imagination mbaya kwa mtu akisikiliza mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa ni kitu tu naona it's go, let's go, let's go.
Mm.
Kwa hiyo kimeenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wengine ninachowashauri, umeshaelewa?
Mm. Mhm.
Kama wanaamua kufanya kitu chochote kile, mtu anaweza kaamua nguo nini, hakikisha kweli akili yako imekubali na ukipende.
Mhm. Mm. Mm. Na pia ukipende, si ndio?
Na achana ukipenda, unaweza ukipenda kitu lakini usiweze kukifanya.
Mm. Mm. Mm, okay.
Unaweza ukawa unaipenda hii baga
Mhm.
lakini unashindwa kuitengeneza. Unaipenda tu ukiila ni tamu.
Okay. Mm. Mhm.
Lakini kuna mtu mwenzako ameipenda, anataka kujua hii alikaje huu mkate.
Mm. Mm. Mm.
Alimix kumbe na cheese.
Mm.
Alimix kumbe na tomato. Oh, umeona sasa utofauti wa watu wawili tofauti.
Mm. Kwa unaweza ukawa unapenda kitu na usijue jinsi ya kukifanya.
Lakini jinsi ya kukifanya, ya kukipresent na kikakua na ukakitolea macho.
Mm.
Kwa watu wengi ndio wanachobugi.
Mm. Okay.
Wanaonaga tu labda kitu tu ni kufungua duka na kuliacha pale na kumweka kijana, mimi nitakuja baadaye.
Mm. Na kumweka kijana
Kumbe hawajui skills nyingine unatakiwa uwe na effort ya kuconcentrate na kile kitu na ukifanya kiendelee kuwa kikubwa na kukifanyia uimara kila siku kuendelee kuwepo kwenye line.
Mm. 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 Na kitu ambacho nimekiona kwako, una very good customer care.
Exactly.
Yaani unajua wengi wao watu wenye biashara huwa wana ile tabia ya mimi ndo mwenye biashara. Kwa anamweka mfanyakazi pale, yeye ndo arun kila kitu, na kuna ubaya wa kuwa na mfanyakazi kwenye ile do. Sababu ile sio biashara yake. Yeye anasubiri mwisho wake wa mwezi umpe pesa, apite na hiyo.
Ni kweli. Sasa hapo naweza nikakujibu kuna mambo mawili. Kwenye kumwajiri mfanyakazi, mimi na wafanyakazi Sinza na wafanyakazi, Kariakoo na wafanyakazi, Kinondoni na wafanyakazi.
Mm. Mhm.
Katika wafanyakazi wangu katika miaka yangu yote hiyo 7, hakuna mfanyakazi wangu ambaye amesha kuondoka hata huyu.
Mmoja.
Yaani hata kugombana naye, nitaongea naye, sijawahi kugombana.
Mm. Mm. Mm.
Bwana, 1 2 3 is not good.
Mm.
Au tabia hii unachelewa, jirekebisha rafiki yangu.
Mm. Mm.
Kama hivi tunavyoongea, I give her education or him education.
Mm. Mhm.
Sawa, you get the money but control.
Mhm. Mm.
Kuna majukumu mengi ya kufanya.
Mm.
Sasa uwezi wewe leo hii utamfukuza kila mtu, utakosa watu.
Mm.
Kuna siku you need them, kwa sababu umetoka nao mbali, nao wana mentality ya ujonijo ndani yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wanashindwa kukaa na watu pia wafanyakazi, kwa sababu anamtengenezea yeye ni mfanyakazi.
Yeah, okay.
Yaani nawashauri pia wafanyabiashara wenzangu, kaa na mtu haone yani kile kitu ni chake.
Mm. Kama mm.
Sawa?
Mhm.
Cha kwanza mlipe vizuri.
Mhm.
Umeshaelewa?
Mm.
Alafu mtengeneze mazingira ya yeye aone kile kitu ni chake.
Mm.
Unajua mazingira yanatengenezwa, eh?
Mm.
Sio rahisi.
Mhm.
Kwa kubuild hiyo connection au hiyo nation sio kitu kidogo, kinahitaji akili.
Mm. Mm.
Ndio maana ni vizuri sana pia wafanyabiashara wengi waende shule.
Mm.
Mimi sikatai, niliacha degree yangu mwaka wa pili, lakini tayari ilishanisaidia.
Mm.
Yaani ile kusoma tu diploma, nikasoma mambo mengi pale na ile degree yangu ya katikati nikaishia, lakini nitamalizia kwa sababu nina ndoto ya kuchukua masters and so forth na kuendelea.
Ilishakutengeneza vizuri kiakili. Mm. Mhm. Oh, okay.
Lakini tayari kuna wafanyabiashara wengi hawana elimu.
Mm.
Kwa hiyo yeye anaona mfanyakazi amekuja kidogo amekosea, bwana yeye acha biashara yangu.
Mm.
Tayari wewe utengenezi pale, unabomoa.
Mm. Okay, unabomoa.
Kwa sababu unaweza kukuta yule mfanyakazi wako tayari alikuwa na wateja, alishachukua namba zao, wewe sengesa upo ofisini, wateja karibia 10 anaondoka nao, 5 anaondoka nao.
Atakuja mwingine, atakuja mwingine. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hutengenezi tena, unabomoa.
Unabomoa sasa.
Baadaye ya kutulia, ya kuongea naye, changamoto iko wapi?
Mm. Mm. Mhm.
Labda ni uwizi, kwani shida ni nini?
Mm. Mm.
Ulipata changamoto gani? Ujue aliiba, reason ilikuwaje?
Mm.
Lakini haipendezi wewe kila siku ukisema eti huyu umtengeneze kama mfanyakazi, mtengeneze kama mwanafamilia ya kile kitu.
Mm. Mm.
Ukitaka kikue, yeah, kwa sababu kukua kwa kitu sio rahisi.
Ataishi na wewe. Mm. Sio rahisi, ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Kwenye miaka yako yote ndani ya JONIJO Hair, najua kuna changamoto nyingi umezipitia mpaka umefika hapa ulipo. Kama unaweza kutuambia changamoto zako kubwa ulizopitia zikafanya mpaka vile sio ukate tamaa, lakini kama vile urudi nyuma kidogo, kama ulishawahi kuzipitia changamoto za aina hiyo.
Unajua changamoto
Mm.
tunatofautiana kwenye kuzipokea changamoto kutokana na terms of education.
Okay. Yeah.
Nitakuelezea.
Mhm.
Kwangu mimi changamoto yote ikija, kwanza naifikiria kwa mapana mawili, kwa mapana ya elimu na kwa mapana ya uhalisia wa nje, yani wa uhalisia wa jamii.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo changamoto zangu ndo hizo hizo tu.
Mm.
Sawa, labda nitakosa mtaji, nitajua tu labda kwa sababu ni mtaji, lakini sio kwa sababu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya biashara yangu ya uchumi.
Mm.
Kwa hiyo nitaweza muda ni control, nitafute mtaji.
Mm.
Sijui unanielewa.
Okay. Mhm.
Labda changamoto na wafanyakazi, ama wamefanya nini?
Mhm. Mhm.
Labda wao wanasumbuliwa na kitu cha nje hivi.
Mm.
Nitasolve kwa ninavyoona mimi.
Mm.
Kwa hata kama changamoto yote itapokuja mbele yangu, yani kwangu mimi nitai reason kwa sababu tayari sio yani ile limbukeni wa ku give up, yani ni mtu ambaye nina reason.
Mm. Mm. Mhm.
Itakuja changamoto afu nitai reason. Hata kama ikija changamoto TRA, nita reason.
Okay. Mm.
Kosa lipi? Nitaenda, nitaongea nao kwa sababu ni wasomi wale, wanaelewa.
Mm. Mm. Mm.
Yani anything you can talk to them watakuelewa.
Watakuelewa.
Hata kama una deni, give me time, I will pay.
Exactly. Mm.
Give me 2 years, kila times I will pay.
Mm.
Yani changamoto yoyote, hakuna changamoto, yani changamoto zipo lakini zinasovika.
Ni jinsi utakavyoendea na hiyo changamoto yako, yeah.
Yani inategemea wewe kichwa chako. Ndio maana naongelea hivi vitu vinahitaji education.
Mm.
Changamoto inaweza ikaja vyovyote, lakini wewe sasa unavyoipokea una cool, alafu unaona ya kawaida tu, I can solve it.
Mm. Mm. Mm.
Lakini changamoto zipo tu, every day zipo, lakini wewe inavyokuja mbele yako unaipokea, afu unaiangalia jinsi ya kuisolve, unaisolve kisomi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Uisolve kama vile limbukeni. Unaweza ukaisolve limbukeni ndio ikaleta tatizo kubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uisolve kwenye mindset na kwenye kutulia.
Mm.
Kwa hiyo unashangaa tu inakuwa rahisi, kumbe ilikuwa ni hivi, kumbe huyu alikuwa tu ndo ana maneno, kumbe huyu anataka kitu kidogo.
Mm. Inakuwa rahisi kutatua. Mm. Mm. Mm.
Yaani unakuwa sasa unauelewa. Hauwi kama mtoto sasa. Kwa hiyo biashara unavyotakiwa uiendeshe, mtu yeyote unatakiwa uendeshe kwa akili sana.
Mm. Mm.
Yaani usiamini kuna uchawi.
Mhm.
Japokuwa upo.
Mhm.
Lakini wewe amini kwenye mindset. Kwa sababu hata uchawi ni mindset.
Mhm.
Yaani hata yule mchawi anamuomba Mungu, anacheza na akili yako.
Anacheza na akili yako pia. Yeah.
Kwa hiyo everything is mindset. Kwa hiyo ni mchawi ameloga. Kwa hiyo na wewe mindset, nimelogwa.
Imeshawekwa tayari, mindset yote inakuwa tayari nimelogwa.
Ukishajua tu ewa. Kwa hiyo lazima wewe uwe na mindset. Bila mindset nothing you doing.
Mm. Okay. Turudi hapa sasa kwenye meza yetu. Ni chakula gani ambacho kwako ni chakula pendwa kabisa, yani ningekiandaa tena siku ya leo hapa, yani ungesema zii hapa kule umenipatia?
Mi bwana napenda sana ugali na dagaa.
Mm.
Ugali na dagaa napenda sana. Kwa sababu yani nikila simalizi.
Mm.
Yaani nikila simalizi hamu yake.
Mm. Mm.
I'm extra, yani naenda naendelea tena tukila tukiwa wengi.
Mm.
Ai, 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 ai.
Kwa ugali dagaa, yani tungekuandaa leo hapa tena tungenawa mikono kabisa tuanze.
Mpaka nivimbirwe yani. Ningevimbirwa.
Ah.
Napenda kwa sababu nikwambie kitu.
Mm.
Hivi tunakula in every time, yani yeah, exactly.
Mm. Ma junk foods haya eh.
Lakini ugali na dagaa inabaki favorite kwa sababu unakuwa unakimisi kwa sababu ni kitu cha siku moja moja sana.
Mm. Mm. Na je, ningekupa jiko, yani ningekuinvite kuanzia kule. Tungetoa ugali dagaa ama wewe unapenda lakini hujui kukipika?
Exactly, naweza. Sasa dagaa si dakika mbili, sasa sema dagaa ndio kuziandaa andaa nini.
Ah. Eh.
Lakini it's very simple to me.
Na je, kuna chakula ambacho hukipendi? Yaani sio kwamba hukipendi kabisa huwezi kula, lakini yani unajua kuna ile watu wengine wanakuambia mimi siwezi kula ugali.
Mimi nakula kila kitu.
Ah.
Labda kiwe chakula cha kizungu sana ambacho kinakuwa ni too complicated, ambao hata wewe kingetokea hapo ungeona, mbona kama complication hii.
Mm. Mm. I say very complicated.
Umeelewa eh? Lakini mimi nakula kila kitu, sio mtu ambaye ana choice.
Yeah. Ah, okay.
Labda kiwe chakula kama hivyo cha kizungu sana au cha nchi ambazo mpaka ukielewe test yake ndo unaweza.
Mm. Mm.
Lakini mimi everything I'm okay.
Turudi kwenye swala zima la familia. Umeoa?
Bado sijaoa, lakini na mwenzangu ambaye nimezaa naye, yeah,
Mhm. Mm. Kwa una watoto ama mtoto?
na mtoto.
Anaitwa nani? Kama unaweza ukatore.
So Faith.
To Faith.
Faith, yeah.
Ah, Faith.
Faith, yeah.
Oh, okay. Na unamzungumzaje naye akija kuwa mkubwa, like anaweza akafuata dreams zake ambazo anataka kuzifanya au lazima apite shule kwanza afate process?
Hapa unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua shule ni muhimu kwa sababu ya kutengeneza mindset.
Mm.
Hata kama sasa hivi angeanza, hata kama akiwa tajiri sasa hivi akiwa mdogo,
Mm. Mm. Mm.
ataweza kucontrol. Kwa hiyo it needs education.
Mm.
Kwa lazima aende shule.
Lazima aende shule kwanza then ataendeleza.
Ili aweze kusurvive. Leo hii ukisema kila awe tajiri mapema, atakuwa maskini mapema.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo bora apitie hizo process.
Mm.
Akija kuwa strong, aje kuwa strong forever.
Mm. Yeah.
You understand?
Yeah.
Kwa sababu leo hii kuna mtu anaweza akawa tajiri kwenye miaka 20, afu akawa maskini akiwa na miaka 40.
Mm.
Sasa ni upumbavu. It's better muda wote huo huo unajifunza, u learn the process.
Sawa sawa. Mhm. Mhm.
Ukija kuwa tajiri umalize. Yaani uzeekee kwenye utajiri, umerelax, unafanya everything na unatimiza mahitaji yako.
Okay. Mm. Sasa hapa huwa tuna JONIJO Hair na tuna Jonijo Hosts. Who came first? Ni nani alikuwa ni wa kwanza?
Unajua,
Mm.
when you're talking about that inakuwa iko too complicated kwa sababu
Mm.
sijaweza kuelewa hata siku moja
Mm.
exist ya Jonijo wa kutangaza mpaka pale mimi nilivyokuwa mkubwa.
Mm. Mhm.
Yaani mpaka pale nilipokuwa mimi Jonijo Hair, sasa naona hii kubwa.
Mhm.
Na mbona kuna huyu pia anatangaza, umeelewa eh?
Kuna Jonijo Host tena. Mhm.
Ya, kwa sababu mimi original jina langu ilikuwepo original since way back.
Mm. Since wakati tunacheza mpira.
Yaani tokea niko zangu O levels or St. Matthew because of Johnson, this is Jonijo, wherever it was be there.
Mm. Mhm. Mhm.
Umeshaelewa?
Mm.
Kwa ilikuwa iko ndani yangu, yani iko damuni, Jonijo yani iko damuni, yani sio kwamba I fake it.
Mm. Mm.
Unajua kuna ile mtu I can fake it.
Mhm.
You understand?
Yeah.
Lakini mimi iko damuni, yani kuna hata watu ambao nimesoma nao, they know, Jonijo, yani they know Jonijo, you understand?
Mm. Mm.
Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo yani kitu ambacho kiko damuni mpaka ukitoe inakuwa ni kigumu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi I make it to be a brand and to make money.
Okay.
Sikukubali mimi nickname yangu iwe tu ipite, iwe tu Rush.
Mm. Mm.
Nilipenda iwe on brand na ndivyo imekuwa hivyo, na Mwenyezi Mungu amebariki.
Okay.
Yeah.
Amina. Una neno gani la kutoa kwa mtazamaji wako kijana ambaye anataka kufika kuwa kama wewe, hata mashabiki wako na pia wateja wako wanaokuja JONIJO Hair?
Okay, neno kubwa ni narudia tena
Mhm.
ushauri mimi wangu kwa watu wote, yani kwa customers, kwa watu wangu, vijana wenzangu, watu wangu wa nguvu, anybody, umeshaelewa?
Mhm. Mm.
Yani to stop kuwa abused, yani to stop kuwa drugs wa vitu fulani.
Mhm.
Yani hicho ni kitu ambacho mimi nakisisitiza sana, kwa sababu a lot of young generation wanakuwa wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu ya kuwa abused.
Mhm. Mm.
Anaamini labda mimi nikinywa hizi bia mbili ndo nitakuwa sawa naamka fresh, nikivuta muda hii shisha ndo niko fresh yani, au labda nikitumia huu unga nikisniff ndo niko poa, yani ndo mimi mwenyewe mtaalamu, au nikilala na mwanamke mpya ndo gentleman.
Mm. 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 Mm.
No, ile pale inakuwa ni addiction. Sasa ile addiction mpaka ije kukutoka, it take you 10 years.
Addiction. Mhm. Inachukua muda mrefu.
It bora ukubali mimi sitaki, yani bora ukubali mimi I'm not the club in person, I'm the church one, au mimi I'm normal person, let me go to sleep, let me rest, this is my money I can save for my future, kwa sababu tuna future.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Sasa watu sasa hivi wengi wanakata tamaa kwa sababu kuna ulimbukeni upo ndani yetu, these songs zinakuja mbele yetu, oh sijui mambo, si unajua zile yani hizi nyimbo zinatuletea inspiration ambazo unahisi kama kesho unakufa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kumbe you have 10 years, you have 20 years, you have 40 years, you have to know your future.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi vitu vinakuja vina addict generation to the maximum.
Mm. Mhm. Mhm.
Me, I'm in the generation, mi kila siku nipo Kinondoni, nipo Sinza, I see the generation inavyokuwa inakuwa abused.
Mm. Life is too short, life is too short. Ndo neno linalotumika sana.
Yani people they take easy, kumbe life is continue bro.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sisi hatuwezi baadaye tukalea watu ambao tulikuwa nao mtaani, lakini sasa inakuwa kila saa ni kusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Hata nyumbani nikiwepo, atakuja huyu, 5,000, huyu 5,000, unajikuta sasa hela zako zote ni kusaidia.
Yeah. Mm.
Hata sasa hivi tu utatoka hapo kidogo, Jonijo uniungie mwanangu, inakuwa sasa unachoka.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Watu wamekuwa abused. Mtu haamini tena kama anaweza kaamka saa 12, anaweza akaenda akatafuta 10,000.
Mm. Mm.
Haamini, anaamini akiamka saa 7 atapiga simu, sasa tajiri, leo wapi, tutafanyeje, mipango inaendaje?
Mm. Mhm. Mm. Saa ngapi?
Sasa hebu nitumie basi hapo hapo 30,000 hapo nikanunue katisheti.
Mm.
Kabaliza. Umeona sasa hiyo abuse, yani zote hizo ni abuse, tabia.
Mm. Okay.
Tabia inajijenga.
Mm.
Kumbe ungekuwa wewe ni kijana mzuri, unaamka vizuri, unaenda kwenye mapambano yako yoyote, mapambano yako mengi.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi nina marafiki kibao, anaweza akamsaidia mama yake ofisini kwa mama yake pakakuwa, au hata kwa kaka yako au kwa ndugu yako yoyote.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Si ana ofisi, nenda nenda pale kaangalie, kuna vitu vitakuwa tu haviko sawa, fanya, ingiza kipato.
Mm. Mm. Mm.
Utashangaa jioni tu ataona aibu, bwana kaka 50 aka hem, kaangalie na familia.
Mm.
Sasa wewe umelala, unaona kabisa muda ndugu yako anaibiwa, kuna vitu haviko sawa, kaeka wafanyakazi kibao, wewe uko pale unasema hamna ajira.
Mm. Mm. Mm.
Ajira zipo, ila watu wanajiendekeza.
Ajira zipo.
Hamna kitu kibaya kama kujiendekeza.
Mm. Mm.
That's ndo hicho nachosema abuse, being drugs.
Mm.
Drugs sio lazima tu uwe unga.
Mm.
Drugs ni vitu vingi sana.
Unaweza ukawa mlevi wa vitu vingi, sio lazima iwe unga wala pombe.
Exactly. Kwa watu waache kuwa abused or drugs on something alafu watumie hiyo kitu kama vile kujitetea.
Mm. Mm.
Kumbe unaweza ukawa stable.
Mm.
Waangalia mtu anayefanikiwa ni watu wote wanaotoka kijijini huko.
Mm.
Katoka zake huko Mpinde Mpinde, akija hapa mjini watu mnacheza.
Mm.
Yaani mimi, yani nyinyi mnaamka saa 5.
Mm.
Tuko saa 12 kashaamka, kashavaa viatu vyake, yuko zake katikati ya mji.
Eh. Mm.
Wewe huku kaa Kinondoni umeamka ujanja ujanja mwingi mpaka jioni.
Mm.
Wafi jioni ni Nani kufika saa 7 unafikiri kama sasa hivi sasa inaenda saa 7 hii.
Mm.
Lakini kuna mtu kashaingiza milioni yake, milioni 2 yake, kaliamka karako kawai saa 1, kashachekecha Waganda wake wa wapi, wa Zambia, kapiga vihela vyake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wewe sasa hivi ndio umeamka unafikiri utapata hiyo hela? Ah, we.
Huwezi kupata.
Ushapishana nayo.
Mm.
Ushaelewa eh? Kwa sababu ya muda haukusubiri.
Mm.
Na muda ni haukusubiri kila siku.
Mm.
Yaani wewe kila inapoamka leo haikusubiri, never.
Mm. Ndio ile wazungu wanakwambia do it now, don't wait for tomorrow.
Yaani wewe sasa hivi kama unataka sijui upungue, usisubiri ngoja wiki ijayo nitaanza mazoezi.
Mm.
Sasa hivi kavae nguo za mazoezi, ingia gym, toka, jipangilie muda wako, fanya sasa hivi.
Anza sasa hivi. Mm. Sawa sawa.
Exactly.
Mpaka hapa tumefika tamati ya kipindi chetu cha Twende Jikoni, na Bwana Johnson ama Kaka Johnson ametueleza vitu vingi sana na vyote ni key points katika maisha ya kila siku kwa vijana na pamoja wale wanaofanya biashara ama wafanya biashara.
Exactly.
Ulikuwa na mimi Chef Z, ingawa leo tumeandaa baga ila maongezi yalikuwa ni mengi sana, tutakula.
Exactly.
Na kama ilivyo ada yetu, nimevalishwa na Stara Corner, iko pale Magomeni kanisani. Mpaka hapa hatuna la ziada la kusema zaidi ya kusema tunatoa shukrani kwa wote wanaotutizama hapa, na natumai tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwa JONIJO Hair.
Thank you. Hello, it's all about you.
Thank you so much and bye bye.